Yes, tukiwa bado tunaendelea na majonzi na maombolezo ya msiba au janga la kitaifa ambalo limetokea tarehe 16 ya mwezi wa 11, ninamaanisha Jumamosi ya wiki iliyopita saa 2 asubuhi katika mtaa wa Mchikichi na Msimbazi Kariakoo, soko la kimataifa. Bado juhudi za kuendelea kutafuta watu kwenye jengo ambalo limeporomoka zinaendelea na watu wanaendelea kupatikana na kuwaaga wale ambao wametutoka. Pia bado shughuli zinaendelea, kila mmoja na utaratibu wake na imani yake na familia yake, baada ya miili kukabidhiwa kutoka kwa serikali kuingia mikononi mwa familia, ili kila watu waendelee na taratibu vile ambavyo wao wanaendesha kulingana na jamii zao. Na wagonjwa yani majeruhi ambao walipata madhara kwenye ile ajali wakiwa wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya Amana Muhimbili pamoja na Mnazi Mmoja. Leo hii mchana huu ni ibada kubwa ya kumwaga mfanyabiashara ambaye anajulikana kwa jina la Neema. Neema ni mwanadada ambaye alikuwepo kwenye orodha ya wale ambao waliangukiwa na kifusi, hatimaye alipoteza maisha. Sasa Neema yeye leo ndio ibada ya kumwaga inaendelea katika kanisa la KKKT Chang'ombe, ndipo ambapo ibada mchana huu inaendelea na mamia kwa mamia ya watu wamejitokeza pale kwa ajili ya kuungana na familia pamoja na kanisa katika wakati huu mgumu, kipindi kigumu cha msiba huu wa Neema. Na hapo KKKT Chang'ombe ndipo mahali ambapo yeye alikuwa na sali, lakini pia wazazi wake walikuwa na abudu hapo. Sasa kama ilivyo kawaida, kila mmoja mbali na maisha yanayoendelea katika dunia hii, bado kila mmoja na imani yake. Kwa imani ya Neema, marehemu ambaye amefariki kutokana na ajali, yeye alikuwa ni Mlutheran KKKT. Ndio maana muda huu msiba au ibada ya mazishi ya kumwaga kabla ya kuzikwa inaendelea pale KKKT. Watu wengi wamezungumza mengi, wametoa wazifa nyingi, na kama unavyojua msiba huu pia umehudhuriwa, ibada hii imehudhuriwa na wafanyabiashara wenzie wengi ambao alikuwa anafanya nao biashara Kariakoo, lakini pia mbali na hivyo bado yeye alikuwa ni kiongozi wa wafanyabiashara pale. Mbali na hivyo yapo mambo mengi sana ambayo yametolewa kwa huyu Neema. Maana yake katika enzi za uhai wake alikuwa ni mtu mpambanaji sana wa kupambania maisha yake. Mbali na kuwa binti mdogo, bado alikuwa haamini katika kushindwa, haamini katika kutokufanikiwa, alikuwa anaamini katika kupambana kwenye maisha yake. Kwa hiyo ibada inaendelea na watu wanaendelea na majonzi pale, na watu wanaendelea kuongezeka kwenye ibada. Ni maeneo ya kanisa la Kilutheri Kiinjili Kilutheri Tanzania, eneo la Chang'ombe.